Fresh.
Haya, tukirudi kwa upande wa kitaani tukasikilize walimwengu wana nini leo mtaani cha kuzungumza. Sasa mada iliyopo ni kuhusiana na mitandao ya kijamii, hususan Instagram. Kama unavyofahamu, as an artist, celebrity, yani superstar, mambo ya kusemwa mitandaoni ni kitu cha kawaida. Unaweza kuwa umefanya jambo lako unaona uko sawa, lakini tukija sasa kwa majaji wetu wale mahakimu wa Instagram, basi una mambo mengi sana ya kukosolewa. So walimwengu leo wapo na mitandao hii ya kijamii. Do you think hii mitandao ya kijamii ni ya kuzingatiwa? Kwa sababu kuna namna inatutoaga nje ya reli baadhi ya watu.
Instagram maybe mtu anaweza kuwa kila mtu ana opinion yake kwa sababu ni kitu ambayo iko free.
Instagram sio nzuri kabisa. Mi niko Instagram na ndio maana hata nikipiga picha zangu siwezi ziweka pale kwa sababu kuna mtu pale atakuja akwambie hii picha ungeipiga hivi, ungeifanya hivi, ungeifanya hivi. Yaani kila mtu anataka yani ufanye vile anavyotaka yeye, unaona?
Kwa upande mwingine tuseme 50-50. Kwa upande mwingine wako sahihi, kwa upande mwingine kuna wengine wanakosea.
Yaani Instagram ni mbaya sana. Inapoteza watu wengi sana kwa sababu pale kumejaa yani watu wa kila aina. Kuna mtu amekuja pale yani akuongeleshe vibaya, akwambie mapungufu yako. Kuna mwingine amekuja kupongeza, lakini hao wanakuambia mapungufu ndo wengi yani.
Naweza nikasema hapo 50-50 kwa sababu unaweza kukutana na mtoto mkali sana Instagram, lakini ukutana naye hivi live unakuta ni tofauti sana.
Refresh.